Mbuzi 196 zimetolewa kwa wanufaika wa mradi wa TASAF. Wanufaika hao ni 49 ambao ni walengwa wa TASAF. Wametoa ushauri kwa serikali kuendelea kuwanufaisha wananchi wenye hali ya chini kiuchumi ili kuwawezesha kujikwamua na kunufaika na familia zao.
Mwaka jana mwezi wa pili tukagawiwa mbuzi wanne, jike watatu na dume mmoja. Lakini namshukuru Mungu nimezalisha, nikabadilisha ng'ombe mmoja jike ambaye hata mwaka kesho anaweza akabeba mimba, yuko pale mtamuona. Alafu nikabakiza mbuzi wa kike ambaye naye tena yuko mimba, ili kusudi niendelee kuzalisha tena. Kwa hiyo nashukuru sana kwa yale ambayo mpango wa TASAF, bunge pamoja na madiwani wetu walipokaa na mheshimiwa akajaribu kwamba tuwakomboe hao watu ili waweze kuboresha maisha. Nashukuru maana huu mradi tulipokuwa tukipokea unanisaidia hata kusomesha wanangu.
Salamu kwa Mama Samia, namshukuru sana. Aendelee kutuona sisi wanyonge wa chini ili na sisi tupate kuinuka. Mimi sasa hivi sio mnyonge kwa sababu nina mbuzi tayari, nina kikundi. Sijawa tena kwenye unyonge, nimeinuka sasa hivi niko juu. Shauri wangu kwa serikali, naomba tu serikali izidi kuwaona hata walioko chini, wazidi nao kuwapandisha juu. Kama hata sisi tuliotangulia kukaa kwenye TASAF miaka ya nyuma, hata kama tukishatoka waandikishwe na wenzangu wafanyeje na wapate mradi ule ili.
David Lugenji ni kaimu mratibu wa TASAF Ilemela, amesema kuwa mradi huo umegharimu zaidi ya milioni 22.
Kuwapatia mbuzi wanne wanne kwa kila kaya, miongoni mwao 10 10, na kila mmoja alipatiwa mbuzi majike matatu na dume moja. Kwa hiyo tuko kwa huu mfaidika ambaye amekuwa mfano kwetu kwa sababu ameweza kufanya vizuri zaidi katika huu mradi. Kuna wengine waliweza kuwapokea wale mbuzi, lakini walikaa nao muda mfupi wakaweza kuwauza. Mradi huu uligharimu zaidi ya milioni 22.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amewashauri wanufaika hao kuendelea kusimamia vyema miradi hiyo ambayo itaendelea kuwainua kiuchumi, na ameshangazwa na wanufaika hao kuwa tayari kujitoa ili na wahitaji wengine waweze kuingia katika miradi hiyo.
Ni wachache ambao wanakuwa wako tayari kuachia. Kila akiangalia anaona kama vile bado ataendelea kuwemo tu. Lakini mimi niwapongeze sana kwamba mmeona mmenufaika na mnataka pia na mwingine aingie. Na salamu za Mama Samia tutazifikisha ya kwamba wanufaika wanafurahia ya kwamba umewatoa walikokuwa na sasa wako kwenye ngazi nyingine ya kimaisha na wala tena hawahitaji kupata msaada kwa sababu wanaweza kujiendesha wenyewe.
Mbali na mradi huo, amekagua mradi wa zahanati na nyumba moja ya mtumishi iliyopo mtaa wa Nyafla ambayo imegharimu zaidi ya milioni 134. Zahanati hiyo itawasaidia wakazi wa mtaa huo kutotembea umbali wa mwendo mrefu, hususan wajawazito na wazee. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.